Assalamu alaikum, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wote na wote wanaotazama sasa hivi all over the world. Mimi naitwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo. Kama alivyosema Boss Jembe, kwa tunashukuru sana, lakini kabla sijaendelea lolote, ningependa nimkaribishe Manager Beauty hapa wasalimie, naye kama nala kwake la msisitizo katika hizo shukrani, then tuendelee na ratiba. Manager Beauty, karibu.
Habari za mchana. Kama walivyotangulia viongozi wenzangu, kwa niaba pia ya Konde Music Worldwide, lakini pia na wasanii wetu ambao wako ndani ya record label yetu kwa sasa, nawashukuru sana kwa sapoti na tunatambua mchango wenu na tunaamini kabisa kwa namna moja ama nyingine tuko kwa ajili ya kupeana fursa za kupeleka muziki wetu mbali, lakini pia kupeleka kazi za wasanii wetu wote wa Tanzania mbali. Kwa hiyo nashukuru sana na nishukuru mchango wa waandishi wa habari kwenye kazi zetu za sanaa. Asante.
Sawa, nifanyeje hapa?
Hii sijui ungeiweka tu hapo.
Nisogee tu mbele hapo, sawa eh?
Sogeza na kiti.
Sawa baba, imeisha hiyo. Hapo vipi? Kipaumbele, kipaumbele. Hii ingeweka hapo unasikia sauti fresh. Hapa ingeweka hivyo unasikia eh? Kwa nishikilie tu hii eh. Huyu hapa alonipa mic. Mzee. Hapo unasikia fresh? Okay. Tunaweza kuendelea, si ndio? Kwa naweza kujitambulisha tena au nianze pale pale au nianze hapa hapa nilipo? Unaweza kukuta mwingine anajiunga sasa hivi live. Hapo kiacha nianze kujitambulisha. Habari za mchana mabibi na mabwana, mimi naitwa Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo kutoka Konde Music Worldwide, KONDE_GANG ndio jina ambalo watu wengi hasa wanetu wa mtaani wanapenda kulitumia, na kama unavyojua sisi ni watoto wa mtaani na tunabudi kulitukuza hilo zaidi, lakini business name ukituita Konde Music Worldwide ndio utakuwa unapatia zaidi. Leo tutakuwa na machache ya kusema, lakini kabla sijaanza ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari kwa kujitokeza, na mmekuwa mkijitokeza mara kwa mara muda wote ambao tuko tunawaita, mnaacha kazi zenu, majukumu na kuja kuchukua habari. Japokuwa ni hitaji, lakini mimi naamini mngeweza kukataa na kwenda kuchukua habari zingine kwa sababu habari zipo nyingi, lakini mmekuwa mkijitoa kusimama mstari wa mbele popote ambapo tunapokuwa na call kusema kwamba bado tunafanya press conference, mnajitokeza. Kikweli tunashukuru sana. Lakini pia nishukuru sponsors ambao wametufanya leo tumekuwa hapa White Sand Hotel. White Sand Hotel ni hoteli ambayo inapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach, kwa wale ambao hawafahamu. Na kwa bahati mbaya kidogo siku za nyuma kulikutokea kama ajali hivi. So hiyo imefanya ukijumlisha na hili janga la corona, imefanya kuna baadhi kidogo watu kuhisi kwamba je, pasharekebishwa, lakini kama unavyoona wote waandishi habari mmejionea, ni hoteli ya kimataifa, ni standard ya juu kabisa. So popote ulipo duniani ukitaka kuvisit Tanzania basi hakikisha una book White Sand Hotel. Lakini pia hata wewe mkazi wa Dar es Salaam au mikoani ukifika Dar es Salaam basi hotel ambayo unaweza kufikia ni White Sand Hotel. So shout out to White Sand Hotel. Mwandishi wa habari, simu yako inaita. Ungeweka silence ili tuendelee vizuri. Ni wewe baba eh? Okay, sawa. Sambamba na hilo ningependa kuishukuru Sayona Twist. Sayona Twist kama unavyojua ni familia yangu and I'm very proud to be a brand ambassador wa Sayona Twist. Kiukweli tulianza nayo taratibu, lakini sasa hivi Sayona Twist imekuwa ni soda namba moja popote unapoenda watu wanaipenda. Kuna ladha tofauti tofauti, kuna pineapple, kuna orange, kuna ginger, kuna coconut, kuna lemon. Yeah. So nikushauri au nikusisitize kwamba endelea kunywa Sayona Twist. Na sasa hivi kuna chupa mpya zenye muonekano wa picha ya tembo kwenye chupa, namaanisha sio tembo wa porini, namaanisha tembo mimi hapa. Ipo kwenye picha ambayo ni sticker ambayo ipo katika bottle yako. So ukiwa unakunywa Sayona Twist ni automatically umetuunga mkono, lakini pia umechangia kiasi kikubwa sana uchumi, kwa sababu Sayona Twist ni kinywaji cha kizalendo cha Kitanzania. Sambamba na hiyo, ningependa kuishukuru CRDB Bank na wamefanikisha hili swala. Ni I'm very proud to be brand ambassador wa CRDB Bank. Lakini pia Mastermind Company, yes, ni familia yetu pia, hizo ni baadhi ya familia, lakini pamoja na wadau wote ambao wamefanikisha siku yetu na tunaendelea kufanya nao kazi kwa pamoja.
Kubwa la msingi ambalo limetuleta leo kuzungumza na waandishi habari ni kuelekea katika The Father Night ambayo itafanyika usiku wa leo pale Konde Music Worldwide HQ ambayo iko Mbezi karibu na Shoppers Plaza. The Father Night ni usiku wa kipekee. Najua watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba what the father and who is the father. Mimi sio father. Kuna mwingine ananiambia, kuna shabiki alinitumia message Instagram akanambia nimejumlisha matukio nimepata picha. Father ni wewe, na maisha Sara kashajifungua mtoto kwa mnamtambulisha mtoto. So anyway, so kila mtu anakuwa na opinion zake. So lakini kwa bahati iliyoje leo itafika wakati tutamtambulisha Faza na atakuja hapa mbele yenu. Hichi kiti ambacho kiko empty hapa ndio kiti ambacho anakuja kukalia Faza mwenyewe. So tuvute subira, tutamtambulisha, tutamuona, tutazungumza naye. Lakini pia baada ya hapo tutaenda katika ile Father Night ambayo itaanza saa 2 kamili red carpet pale KONDE_GANG HQ. Lakini baada ya hapo tutakuwa na performance, Father atafanya performance. Lakini kishamaliza kufanya performance kutakuwa na kind of Mzambele, unaenda wapi? Eh? No, bado. Bado. Takia Father watu wamsubiri bwana Mzambele. Tuna agendas nyingi. So Father atafika hapa, mtamuona na mtazungumza naye. Lakini pia mwendelezo wa ratiba yake atatoka hapa, ataenda pale baadaye HQ kwenda kuperform. So kwa wale ambao wamepata bahati ya kupata mialiko watahudhuria, wataona performance, lakini Father atasindikizwa na ndugu zake ambao kuanzia leo tunaenda kutangaza rasmi itakuwa ni familia yake, na Father ataendelea kuinspire vijana wengine na wengine na wengine ili kwa pamoja tuweze kusongesha gurudumu letu la muziki mbele. Lakini tukimaliza kuperform pale tutakuwa na kind of pool party. So kwa wale ambao wamepata mialiko, basi unapokuja ukiwa umetinga suti yako, hakikisha pia umebeba nguo zako za wanahitaji swimming costume, eh? Wazungu wenyewe za kuogelea. Kwa hiyo yeah, kwa wale ambao wana mialiko. Lakini wale ambao hawajapata mialiko watatazama ile tukio kupitia live TVE Tanzania. Lakini tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuhakikisha media zote zinafika pale na zinakuripotia matukio yote kutoka pale Konde Music Worldwide. Na kama unavyojua KONDE_GANG is for everybody. Tunge wish, tungetamani kuwaalika watu wote ambao wanatusupport, hata wale ambao wako mbali ya Tanzania, mbali ya Dar es Salaam, mbali ya mikoa mingine. Tungependa kutamani kualika wawepo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu hatutaweza kufanya hivyo kutokana na eneo lenyewe. Na inshallah kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu itafika wakati tutaweza kufanya sehemu ambayo kwa asilimia kubwa at least sehemu ambayo itaweza ku accommodate watu kuanzia 30,000 na kuendelea. Na so far plan iliyokuwepo sasa hivi, kwa wale ambao watamiss kumuona Father, kuona performance ya Father na vijana wote smart kama unavyoona Konde Music Worldwide, tukutane basi tarehe 28 ya mwezi wa 11 pale Jamhuri, Uhuru Stadium. Uhuru Stadium Dar es Salaam. Na balaa linaenda kufanyika. Mpaka sasa hivi natafuta intro ya kuingia na ingiaje? Nihamishe bahari niingie nayo pale. Anyway, hiyo ni agenda ya kwanza na tumejadiliana tukaona Faza tumfanye mtu wa mwisho. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha ndugu zetu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiunga katika familia hii ambayo kwa kweli inatia matumaini kutokana na support yenu wa Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo mnatupa. Kwa kweli inatia moyo sana. Hakuna familia zidi kukua, na mwisho wa siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu, maskini wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao, wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tu, amejalia na moyo wa kuamka na kuanza kujihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini wamekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kiukweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kulisongesha gurudumu letu la muziki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
HBTV, HBTV,